Kwanza. Kuwa kwanza.
Unaambia nishike vizuri wewe.
Wewe.
Alafu nataka sasa nikwambie mke wangu, kusema ukweli wa Mungu kutoka moyo. Nimewasikia mwenyewe majirani wanasema, "Oh, mke wa Udongo mzuri. Mke wa Udongo jamani ana macho, ana lips. Mke wa Udongo jamani ana vishivu kidogo. Yaani mke wa Udongo ana viunyudu unyudu. Sisi wanawake wengine hatuna." Mke wangu na vitu vingi.
Alafu wewe usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa ujue.
Latifa, mbali ya yote yaliyotokea, nimeamua kukuita hapa. Nimeona hisia zangu zimezidi, hisia zangu zimeshindwa kujizuia kwako. Yaani kutokukuona tu siku moja kwangu imekuwa ni shida. Latifa, kwangu imekuwa ni karaha. Nataka nikwambie ukweli Latifa, moyo wangu una nafasi kubwa kwako. Na nakwambia hivi kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Nakupenda Latifa. Mimi ni mwanaume ambaye hakuna kitu ambacho kitaniudhi kama kuna kitu ambacho nakipenda na kukithamini, kuona kwamba nataka kutenganishwa nacho.
Wa Udongo, mimi pia nakupenda sana. Tena nakupenda kutoka moyoni mwangu. Ila wa Udongo, mbona sikia umegombana na rafiki yako Mbembe?
Latifa, tuachane na hayo. Unajua Mbembe kuna kitu alikuwa kikiongea hakikunifurahisha. Kawaida ya binadamu, nyongo inapofikia mwisho wake, basi huenda likatokea lolote. Hilo lisikutishe. Mimi ninachohitaji kutoka kwako ni kujua tu kwamba nimeshindwa kabisa kukaa mbali na wewe. Ikipita siku moja kwangu ni shida. Ninakwambia hivi kwa sababu Latifa, maumivu ya kiatu kinachobana anayejua ni mvaaji, na uchungu wa kitanda chenye kunguni anayejua ni mlalaji. Latifa, hisia zangu zimeshindwa kabisa kuvumilia kwako. Yaani naona kuna kitu nakikosa kikubwa. Ile zawadi ulionipa Latifa ndiyo imekwenda kukaa moja kwa moja kwenye moyo wangu. Inanifanya kila nikikaa nasikia kwenye masikio yangu ni Latifa, Latifa, Latifa. Nimeshindwa.
Sawa Udongo, mi siwezi kujali magomvi yenu. Nachojali mimi ni hisia zangu kwako Udongo. Kumbuka kuwa nakupenda sana. Mi siwezi kukaa mbali na wewe.
Ah, Latifa, mimi nimefurahi leo, nimesikia kinywa chako kikizungumza maneno mazuri, matamu na yenye busara. Ni wanawake wachache sana wenye kuvumilia karaha, shida, hasa kipindi cha upendo. Na mimi nikuahidi tu, nitakupenda na nitakulinda na niko tayari kwa lolote lile, ili mradi tu nisikupoteze.
Usijali wa Udongo, naamini maisha yangu yote nimekupatia wewe 100%. Hautochezea hisia zangu. Unaweza kufanya chochote unachokihitaji kwangu. Nakupenda sana. Daogata, Msukuma. Nimewaita hapa kuna jambo nataka mnisaidie. Nadhani dada nishakwambia mengi kuhusu mume wangu. Japo Msukuma anajua lakini sio sana. Dada, nimechoka. Nimechoka na haya matendo anafanya mume wangu na Latifa. Mimi nadhani Latifa na mume wangu hawezi kuachana. Eh? Ninavyokuambia mimi nishawahi kumkanya mume wangu, na si mume wangu tu, mpaka Latifa nishawahi kumkanya. Na mume wangu akanambia kabisa na kunithibitishia kwamba hatarudia tena. Alinipigia hadi magoti kwamba hatafanya tena hayo mambo. Lakini wapi? Latifa naye vile vile nilimuonya na aliniahidi, lakini pia wapi?
Dada, nimechoka. Mi nadhani wale hawawezi kuachana. Isitoshe ninavyokuambia Latifa amemtumia mume wangu meseji. Na mimi meseji nimeiona kwamba leo hii wakutane. Na ninavyowaambia hivi mume wangu ndani hayupo. Nadhani yuko huko huko kwa Latifa. Sasa sijui mnanisaidiaje, na ndio maana nikawaita. Ili mradi mnishauri kama mwanamke mwenzenu. Niangalieni na hii hali. Nitahangaika mpaka lini? Kila siku mimi kufukuzana na mume wangu mpaka lini? Yule mwanamke mwenzangu kashindwa kunionea huruma. Mume wangu kashindwa kunionea huruma. Nyinyi wanawake wenzangu mlobaki, nioneni huruma. Niangalieni jamani.
Mdogo wangu, hii ni ndoa. Na kama ni ndoa, mi najua kwenye ndoa kuna pande mbili, kiumeni na kikeni. Mi naomba hili swala lifike kwanza kwa wakubwa wenu. Maana mimi umeshaniambia vya kutosha na nimeshakushauri vya kutosha. Naona sasa ushauri wangu ndio unaishia hapa. Lakini pia mi na imani kwenye ndoa yenu kuna mshenga. Kama itakuwa kwa wazazi ni gumu, basi umtafute mshenga umpe hizi taarifa. Huenda yakawa na msaada mkubwa, maana hii ni ndoa. Sisi wengine ni washauri tu. Mwisho wa siku mtakuja kuelewana na mume wako, sisi tutaonekana wabaya.
Basi dada, inatosha. Msukuma.
Yaani nipende kukwambia tu hivi ndugu yangu, nisitaki kusema mengi sana kwa sababu itakuwa umbea, mengine hayanihusu. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, fuata tu ushauri wa dada. Maana dada ameongea kitu kizuri, afu mimi sina cha kuongezea hapo.
Sawa, nimeelewa. Daogata, Msukuma. Mimi kuna kitu nakifikiria. Naombeni mnifuate.
Kwa hapa mwenyekiti, kama nilivyokuambia, mimi huyu bwana ukaribu na wajomba zangu sitaki. Kwa sababu huyu bwana huyu mtaani kote hapa anajulikana kwa tabia yake ilivyokuwa chafu. Alafu leo anajipendekeza kwa wajomba zangu.
Ngoja kwanza. Mwenyekiti, mimi bwana mimi ananishtumu vibaya tu kusema kweli. Mimi bwana umeona huyu? Mimi ni ndugu yangu hivi kindaki ndaki. Yaani jembe lake, jembe langu. Shambani tunaingia wote. Ila bwana mimi anachokosea ananisi mimi vibaya, usinitishie rungu bana.
Sasa tusikilizane. Wewe bwana, hebu tulia. Maana hebu weka hilo jiti chini.
Msikilize mwenyekiti, weka gogo chini hilo.
Mwenyekiti ananikera huyu bwana.
Sawa sawa. Ndio maana mkafika hapa. Kwa maana ni sehemu ya kufanya suluhu. Sasa mmefika hapa bado mnataka kuendeleza hayo ambayo mmeyatoka nayo huko. Huo utakuwa sio ungwana na si cho ambacho kimewaleta hapa. Wewe bwana, tusikilizane. Kwa kuwa huu tayari mwenzio ashaanza kukuhisi vibaya. Na hawezi tu kukuhisi vibaya pasi na sababu au chanzo. Wewe utakuwa kweli una vitu ambavyo unaonyesha kwake mpaka yeye ashindwe kukuamini. Sasa kuanzia sasa hivi, hebu punguza ukaribu kidogo ili tuendelee kuishi kwa amani na tuwe na amani.
Za saizi.
Sasa salama. Vipi jamani? Mbona hivi? Kuna nini tena?
Mwenyekiti, huu mguu ni wako.
Basi tukikaa chini ili tuweze kuzungumza tuelewane.
Haina haja ya kukaa.
Ehe, kulikoni?
Mwenyekiti, nimekuja kwako, nimechoka na tabia za mume wangu. Kila siku ni yeye na Latifa. Latifa, Latifa, Latifa ni nani hapa kijijini? Amekuwa gumzo na mume wangu. Sina raha, sina amani ndani ya nyumba yangu.
Sasa Latifa huyu huyu bibia ndo amekuwa na matatizo kiasi hiki?
Ni Latifa huyo ambaye umemsikia hapa. Maana ameshakuwa tishio hapa mtaani. Mdogo wangu hana amani na ndoa yake. Kwa hiyo tumekufuata sisi hapa. Mguu wako, mguu wetu mpaka kwa kina Latifa. Maana sasa mdogo wangu hali chakula kikapita, matokeo yake atameza matonge mazima mazima. Tumechoka na huyo Latifa.
Hawa mabinti wa siku hizi sio. Sasa katika hilo mimi nilikuwa napenda nisikilize kutoka kwa bibia kwamba yeye alikuwa anahitaji tufanye nini katika hili. Kwa maana naweza mimi nikatoa maamuzi alafu yakawa kidogo labda hayako sawa. Wewe ulikuwa unahitaji tufanye nini katika hilo?
Na ndio maana nikaja kwako mwenyekiti, kwa sababu ukiachia mbali mwenyekiti wako, wewe ndio shehe ulioniwezesha mimi ule wa udongo. Sijui nafahamu vizuri. Sasa hapa nimekuja na mawili tu. Nimuoe yule Latifa ama mume wangu wa udongo amuoe?
Usifike huko. Ukifanya hivyo utakuwa unamkaribisha shetani na tutakuwa tumalizi katika hili. Kwa mimi nilikuwa napenda tu ikiwezekana tuweze kulifanya hilo la pili. Kwa maana tunaelezwa tuoe ili tupate utulivu. Kwa kuwa mumeo utulivu kidogo umekuwa ni shida, basi mimi nafikiri tufanye busara, tufanye hilo swala la pili ikiwezekana, kwa kuwa wewe umeridhia.
Twende tukamuozeshe huyo bibie ili apate kuwa mke mwenza, apate kuwa mke wake wa pili. Mimi nafikiri hapo amani itakuwepo na utulivu utakuwepo.
Basi sawa mwenyekiti, naomba tuamue tu uamuzi sahihi, maana nishachoka. Mwenyekiti, angalia hali yangu. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika na mume wangu, sina amani, sina raha. Kama kweli hiyo itakuwa ni amani yangu na raha yangu, basi naomba tuondoke twende kwa kina Latifa.
Basi inshallah, mimi nafikiri katika hilo tushirikiane pamoja tukafanye nusu ya chama.
Aha, twendeni tena haraka tufanye, maana muda ndio wenyewe huu. Na nyinyi amkeni, ngoja nini, twendeni hata kama ya wauke nendeni huko huko.
Kwani huko tunakwenda kuna chakula?
Haya, twende tajua huko huko. Twendeni na nyinyi.
Taratibu, taratibu, taratibu. Amani ifate.
Kwani kuna nini?
Tusifikie huko.
Mama, nimechoka. Nimechoka na tabia ya mtoto wako. Kila siku Latifa hapa kijijini kwetu. Hatuna amani, imekuwa ni mtu wa kutembea na wanaume za watu, eh? Kila siku ni yeye, kila siku ni yeye. Mimi nimechoshwa na tabia hizo. Sina amani na ndoa yangu, sina amani, sina raha wala na mume wangu.
Hapana, hapana, usifike huko. Sawa. Mama, sisi hapa tumekuja kwa amani na usalama kabisa. Hatujaja kwa ajili ya shari. Nafikiri umepata kumsikiliza vizuri sana huyu bibie. Hiko ndicho kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na binti yako. Kwa hivyo basi, sisi tunahitaji tumalize haya maswala. Ndio maana tumemfuata binti yako, twende huko tukayamalize haya maswala. Ikikupendeza tuongozane wote, twende tukayamalize.
Haswa mama, binti yako ni mzinzi, mgoni na mfuska kwenye kijiji. Watu wote wanamjua. Mama, tumemchoka mwanao. Ondoka. Ehe, tena twende akatuambie ukweli huko mbele.
Jamani, tumekusanyika hapa. Nadhani nyinyi nyote mnajua nini leo kimetokea kwa huyu Kizabizabina pamoja na mume wangu wa udongo. Hakuna asofahamu nini leo kimetokea. Ikiwemo wewe mwenyekiti ni shuhuda ya tukio hili, na ndio maana nimewakusanya hapa ili mradi tupate suluhu ya hili swala. Sijui tumefahamiana, ila mwenyekiti, naomba unipe nafasi niongee na mume wangu.
Mimi niseme tu nimekupa tena ruksa hiyo kwa mara nyingine.
Mume wangu wa udongo, nahitaji furaha, nahitaji amani ya ndoa yangu, ili mradi na wewe nikupe ukitakacho mume wangu.
Yaani mimi mke wangu ninachokiona hapa, mimi mwenyewe kutoka moyoni, ninachohitaji kutoka kwako, haya mambo ya kugombana gombana yaishe, kwa sababu tumekuwa tunawafaidisha majirani hapa, utafikiri wanatusaidia kula. Kila tukipita tunanyoshewa vidole kana kwamba sasa hapa tumekuwa kama vile vimzimu, sio vitu gani. Kwa mimi ninachohitaji mke wangu ni wewe tu, yani imradi tuwe na amani, yani imradi faraja irudi ndani, kwa sababu sio maisha ya kibinadamu haya.
Basi sawa, leo kuna haya mawili, umuoe yule binti ama nimuue kisha mimi niende gerezani.
Ah! Yaani kwenye swala la kuua hapo, mke wangu, mimi nataka nikwambie, abadan siwezi kuruhusu wewe uende jela, kwa sababu nitakuwa ni mwanaume mpumbavu. Na Waswahili wanasema mwanaume mpumbavu ni yule anayevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa mimi nitakuwa mfano na ninakuhakikishia hapa nitanyoshwa vidole mimi, utafikiri labda mimi ndo nimenani kijiji kizima hichi nimeharibu peke yangu. Kwa mimi siko tayari katika hilo. Lakini mpango nimegundua ili hilo swala liishe, lengo lako si nimuoe huyu, si ndio? Ah, basi hilo limeisha. Mimi niko tayari kumuoa, imradi nikutetee mke wangu, kwa sababu nakupenda, sitaki kukupoteza uende jela. Na kama kuna binti, kuna huyu Cheusi Mangala hapa, unaweza ukanipa hata kama ni nyongeza, imradi upate amani. Unanisikia mke wangu? Huyu Cheusi Mangala niongezee wewe wawili hawa, sitaki kukupoteza wewe. Au unasemaje?
Sawa.
Basi sawa mwenyekiti. Kama mume wangu ameridhia, basi na mimi nimeridhia kutoka moyoni. Ili mradi tu isiwe tena kisingizio kuna zawadi nyingine nje, wakati zawadi yake nyingine ameshaipata.
Basi niseme tu swala ambalo umeweza kuliamua ni la umuhimu sana. Kwa maana tunapozungumza ndoa, ndoa inajengwa na amani na furaha ndani yake. Pindi vitu hivyo vinapokosekana, basi hapo hamna ndoa, kwa maana hata zile rehma na baraka zinashindwa kushushwa, na utakuta vitu vyote vinakwenda tafrani. Kwa kuwa mmeamua kuyamaliza haya, mmefanya jambo la busara sana tena sana, na kuanzia leo Mungu anaweza kushusha rehma na baraka katika ndoa hii, au sio mama?
Kweli kabisa mwenyekiti, maana hali ilivyokuwa hapa kijijini kwa hawa watoto kupitia kwa binti yangu pale ilikuwa tafulani kwa kweli, hata mimi nilikuwa siridhiki, lakini niseme kwa busara ya huyu binti na hali alionayo kufikia hili, nimeona katumia busara kweli kweli. Yaani nampongeza kwa busara alizozitumia, lakini pia nampongeza baba kwa kuwa amekubaliana na lile takwa la mama alilohitaji. Kwa hiyo nimuombe tu baba huyu asimame sasa kwenye hili, akishakuwa ni mwanandoa wa wake wawili asimame na ndoa zake, sio tena awe mtu wa mara kukuru mara anataka cheusi mangala.
Aka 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 mama aka, mimi sirudi tena kilanga ko.
Utulie, ukishapata hizi ndoa zako mbili zitoshe, usimame na hizo.
Sawa mama, kama jinsi alivyokueleza mama. Sio tena unafanya hili swala unakuwa mwenye kurudia rudia, si kitu chema wala sio sahihi. Basi kwa kuwa tumekubaliana tuweze kulikamilisha ili tufanye nusra ili maisha yaweze kuendelea. Na kuomba wewe bwana uje. Bwana Udongo, umekubali kumuoa Bi Latifa awe mke wako wa pili?
Ndio she. She, nimekubali kumuoa binti Latifa kuwa mke wangu wa pili ili mradi mke wangu huyu apate faraja. Vigelegele she, niachie kidogo. Vigelegele jamani. Vigelegele huko. Halo nyinyi, wewe Msukuma piga vigelegele.
Basi niseme inshallah tumelipitisha.
Basi limeisha hilo shehe wangu. Wewe ni mke wangu wa pili, yule ni mke mwenzio. Si ndio mke wangu? Tupeane pongezi mke wangu. Hili liishe sawa mama eh? Una lingine she?
Hapana, mimi nimemaliza.
Imeisha mke wangu. Mambo ya mali tutajadiliana kuhusu. Mimi nafikiri katika hili mke wangu sijakuangusha. Nimefanya kama vile ulivyotaka. Lakini niseme tu wenyewe Waswahili wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nataka nikuahidi katika hili. Kama kwenye hili tumehakikisha limekwenda salama, basi mimi niwaahidi kwamba sitorudia tena na wala hakutotokea kitu chochote ambacho kitatufanya sasa turudi katika yale maisha ya kugombana. Zaidi tu nitahakikisha ninawapenda na kuwalinda, kwa sababu nyinyi sasa hivi ndio wazazi wangu, mnaweza mkafanya chochote kwangu. Au unaongopa?
Ni kweli, furaha yangu ni furaha yako, furaha ya mwenzangu ni furaha ya kwako mume wangu. Mimi najua sasa tutaishi kwa amani na upendo.
Amina. Na niseme tu uzao wangu mimi nauona kabisa unakwenda kuwa uzao bora. Lazima nijisifie bwana. Kwa sababu sogea sogea huko mama, sogea huko. Nataka joto lenu kwa hali na mali. Yaani hili joto ndilo ninalolitaka. Wanaume wenzangu huko mpo mpo. Mambo kunoga huko. Huku nina mtoto wa Kitanga, hapo kuna mtoto mmoja kutoka hapo
Ulangini.
Ai, jamani Ulangini jamani, napigwa rangi. Wa udongo sasa natoka kwenye udongo. Yaani huko ninapigwa rangi, huko ninapigwa udi. Huko waja leo waondoka leo, maji yanatiwa giligilani. Iliki. Mimi niseme tu katika hili sina cha kukwambia Mungu. Niseme na kushukuru Baba Mungu wangu na nimejifunza.
Asante sana kwa kutufuatilia. Asante sana kwa kutazama filamu hii. Na kusihi sana, kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.